Nimekusubiri hapa.
Kama ambavyo nimekuambia, mimi nakuhitaji sana kwa sababu kwanza wewe ni kijana wa tofauti sana kwenye kijiji chetu. Alafu unajua kwamba wewe ni handsome boy. Yaani wewe ni mzuri. Kwanza nimependa jinsi ambavyo upo mfupi. Yaani una rangi nzuri. Napenda sana wanaume weusi. Alafu kijijini kwetu hamna mvulana ambaye mimi amenivutia kiukweli. Nimekupenda.
Nimekusikiliza maneno yako. Unaweza kusema upo sawa, lakini na vita sana hapa kijijini, hususa bwana wako ananifanyia fujo, vitisho, mikwala. Nakuwa sina amani kwa sababu yako wewe. Alafu siwezi kuwa naye ambapo kwa sababu ni mtu wa mtu wewe.
Hivi ngoja nikuulize swali. Kwani umeshasikia mimi nimeolewa? Mimi sijaolewa. Na kila mwanaume hapa kijijini ananitaka lakini mimi simtaki. Ila wewe ndio mwanaume ambaye umevutiwa na mimi. Hivi huoni ufahari kuwa na mtoto kama mimi kijijini hapa?
Mi pale naishi na mjomba wangu. Nadhani hilo unalijua. Leo mjomba ameenda mnadani. Na kama utakuwa tayari, twende.
Mjomba wako hayupo?
Kaenda mnadani.
Ya. Ae. Boni.
Kobelo, rafiki yangu, mpenzi wangu anaitwa Aisha. Aisha, huyu rafiki yangu anaitwa Kobelo.
Au mimi namjua. Wewe Aisha unijui mimi wewe. Aisha. Wewe utu.
Mwangalie hivyo shemeji yako.
Wewe Boni. Awe.
Babe. Naomba nenda kumi, ngoja nimalizane na huyu alafu tutakuja kuongea.
Wewe Boni, wewe Boni.
Bye.
Bye.
Wewe Boni. Wewe. Baba umekuwa, mwanangu umekuwa. Ai Boni sina. Mwanangu. Kwanza usitaki kuniambia umezagamua.
Nisikilize nikwambie.
Niambie.
Huyu mtoto wa mwenyekiti.
Nalijua mimi nikuelekeze wewe.
Wote hawa wachao. Nisikilize nikwambie.
Mchawi.
Nisikilize Kobelo. Yaani wao walipolala mimi ndo nilipoamkia. Sawa. Yule binti wamepangana na wenzake huko eti wanikamate mimi kwa njia ya mapenzi. Sasa na mimi mwenyewe nikiwa najua wazi hawa huyu ametumwa. Sasa nilichofanya kaja, oh mimi nakupenda, nakutaka, nikasema huyu dawa yake nataka nizagamoe ili wakachukue mambo yangu mimi wakayafunge. Sasa kumbe mwenyewe sasa mimi nimemfunga yeye.
Hebu utulie. Wote kuniambia binti ni mchawi.
Chawi yule.
We.
Kwa hiyo kaja kakata uno lake la kichawi, nimekamata zagamua.
Hasa kama mchawi na maana mamake tu kuniambia ni mama mwenyekiti ni mchawi au?
Hilo mimi sijui. Ila yeye wanasema ikibaki tunakula. Ikibaki, ikibaki, ikibaki.
Tunakula, tunamaliza. Tunakumaliza.
Nimekula baba, nimezagamua, nimeondomola, huyo kaenda.
Boni. Yule binti bibi yake alina uchawi. Kalia.
Nimepiga uchawi, nimepiga sikuwa nafanya nataka tuende kule. Pita nazo zote mdogo wangu. Ndio. Ila mchawi lakini anajua.
Wewe kome msagamulia kwa mjomba wako. Mama huyo, mama mwenyekiti huyo, mama.
Basi wewe tena.
Mama la mama yo.
Basi ukiona hivyo una jambo.
Mimi naishiwaga majambo.
Maana ukijaga hapa hauji bure.
Kabisa mimi sijibule.
Ehe. Haya, leti habari.
Unajua kwanza katika kijiji hiki wenyekiti tumepata we mwenyekiti mmoja mkubwa sana. Alafu wewe yani mama katika wenyekiti wako nataka uje kuongeza cheo wewe diwani. Ukitoka diwani ugombee ubunge, yani ukikaa pale yani yule mama anaitwa yule nani akusujudie wewe. Ukiingia pale bungeni lile kiti la bungeni yote. Ukiingia wewe, haki ya Mungu umeenea ukizunguka. Na kuombea mema.
Sasa mama, mimi kikubwa kichonileta hapa swala la huyu mgeni wetu wa kijiji. Unajua mama, kikweli mimi nikupe siri moja. Yule bwana unajua ana uwezo mmoja mkubwa sana. Huyu bwana Bonsina huyu bwana ana uwezo. Huyu mgeni wa kijiji bala. Isitoshe kashafanya maajabu. Mimi kipindi kifupi nilichokuwepo naye, mama kashanionyesha wachawi kibao na kashaniambia asili, ila mimi kikweli koo hii sina. Friji langu aligandishi. Mama, wanaume si tuna vidude hivi hapa. Mimi changu kimekaa flat, siwezi kugandisha. Mimi nakupa siri hizi za ndani. Mama, kuna wachawi kijiji kibala. Sasa mimi nachokitaka yule bwana umuite, umwambie uitishe kama kikao fulani. Ukishaitisha iko kikao, umwambie hivi atembee kila nyumba aumbue wachawi. Siri yake.
Wewe umemaliza? Kwa nini unapenda sana kwa kimbelembele wewe? Eh?
Mimi
Kwa nini unapenda vitu vingine kujitia kimbelembele sana wewe? We mtoto wewe. Kila kitu Bonsina, kila kitu Bonsina. Bonsina huyo nani? Asiofuliwa akatakata Bonsina huyo ambaye anawika kwenye hichi kijiji. Bonsina gani wewe unayemwona kama wewe Bonsina kama Mungu wako? Eh?
Mama yule
Wewe Bonsina unamwabudu sana wewe.
ana uwezo mama yule.
Ana uwezo wa nini?
We mama, uwezo wa Bonsina unaujua vizuri au vipi? Mama yule mtu kwa kipindi kifupi nilichokuwepo nacho mama kanionyesha maajabu.
Wewe litakukuta jambo. Litakukuta jambo ndugu yangu nakwambia. Mtoto wewe. Kidole hichi.
Mama,
Tena ukae utafakari. Vitu vingine sio vya kujitia kimbelembele, umenielewa? Hicho kimbelembele chako nataka kukileta kitakufikisha pabaya.
mimi nimetoa kaa wazo. Lakini wewe kama hujapendezewa nalo mama, sawa.
Unachokitafuta wewe mtoto wewe. Hey, utakuja utakipata tu wewe.
Ungejaribu kumfikiria kidogo yule uwezo wa kuana kama lambalamba anao mamangu. Yule hujamjua vizuri. Sema
Wewe!
yule mama ana uwezo, ila utakuja kunikumbuka kijiji hiki mbona.
Mkuu, sione na wasiwasi mkuu. Yule mgeni mkuu sio mtu mzuri mkuu. Mkuu, nataka nikupe ripoti mkuu. Unakumbuka siku nimekuja nakimbia hapa mkuu? Basi ni mgeni yule wa kijiji. Unakumbuka ulinikabidhi kilingeni pale nimuweke ili tuje tumle nyama siku ya Jumapili. Mkuu, nipo na mnanga pale, na mbanganya banganya nampa maneno yetu ya shombo mkuu. Akatokea mwingine tena ye mwenyewe mlangoni mkuu. Nikabaki na shangaa mkuu. Sasa hilo sio picha mkuu. Nikasema ngoja nikimbie kwa mkuu wangu nikampe hizi taarifa. Nafika hapa nashangaa mkuu, siku ile mko wewe, ye mwenyewe mgeni wa kijiji na yule kijana mbea mbea mwenyewe anajifanya kama yeye ni chawa chawa wa yule mgeni. Mkuu, nikashangaa namkuta na huku tena mkuu. Sasa hilo mwana mkuu sio Daniel, sio swala. Swala likaja mkuu, nikataka nikimbilie kule maporomokoni mkuu ili niweze kwenda kujificha mkuu. Cha ajabu, namkuta yuko na mwanao mkuu, Aisha. Aisha Upwilu mkuu. Unakumbuka mkuu, ulinikabidhi ili tuje tumle nyama siku ya Jumapili. Sasa mkuu, wewe ukuweza kushangaa siku ile unamwona tena yuko hapa na kale kajamaa kenye mdomo mdomo. Sasa mkuu, kwa taarifa yako, hizi sio za chini chini, hizi ni za ndani zaidi. Yule sio mtu wa kawaida. Cha ajabu mkuu, nikashangaa mkuu, mtu mmoja sehemu tatu mkuu, we kuweza mkuu, huo uchawi unaujua?
Baisa.
Ha.
Mbona unazidi kunichanganya akili yangu?
Mkuu, wewe hujachanganyikiwa mkuu. Mimi nimedata mkuu, hapa nimepagawa mkuu, sielewi chochote, kilingeni sijafika toka juzi mkuu.
Kwa hiyo Baisa, ina maana kuniambia umeshindwa kazi kabisa, kazi umeshindwa kabisa.
Mkuu, kazi haijanishinda, ila mkuu, naomba kalikizo hata ka siku mbili tu.
Mbona unanichanganya akili yangu Baisa?
Yule sio mtu wa kawaida. Niko namsema pale kilingeni kwamba nyama yako tunakula. Mkuu, kabla sijamaliza kuongea namuona tena anaingia mlangoni. Mkuu, watu wawili ndani ya truck moja. Naomba kalikizo hata ka siku mbili tu mkuu. Mkuu, tulitaka kumchukulia poa, ila huyu mgeni ni mtoto wa town.
Nisikilize Baisa. Hii kazi Nitaivalia njuga mimi mwenyewe mpaka nitahakikisha najua mwisho wake.
Haya sasa mkuu. Tawile mkuu.
Anataka kuchezea akili zetu eh?
Ndio mkuu. Ni katoto kadogo sana mkuu.
Mtoto mdogo sana yule.
Kilie ila mkuu, ninataka nikupe angalizo kwa sababu uliniambia unanipenda na mimi nakupenda. Siende kichwa kichwa kwa mgeni mkuu. Sio mtu poa. Sio wa kawaida yule mkuu.
Sasa Baisa, naomba unisikilize kwa makini.
Naam. Naam.
Kabla sijakupa hii likizo unayohitaji, naomba ukamfunge mdomo yule Kobelo.
Kobelo. Kale kadogo sana mkuu. Kafunga mdomo kale ni rahisi sana mkuu. Tena kale kanavyojifanya kanajua kujishaua. Kale naweza hata ukiniambia nikakaue mkuu. Au tukafunge tu mdomo.
Alafu nitakufikiria hiyo likizo unayoitaka, nitakupatia.
Unavoenda mkuu, jipange. Usisahau zile dawa zako za kujiongeza ongeza zile mkuu. Na mimi nikiwa kilingeni nitakuombea mkuu. Kuwa makini mkuu. Uwe makini sana mkuu.
Hey. Hii kazi nitaivalia njuga mimi mwenyewe mpaka nitahakikisha mwisho wake na ujua. Labda sio mimi, mwenyekiti wa kijiji hichi na mkuu wa kijiji hichi.
Akanana, akanana kalile kona. Akalile. Nilikuwa nakutafuta sana we kijana.
We si mganga kijiji wewe.
Unanijua eh? Mimi ndo mganga wa hiki kijiji.
Sasa kumbe hapo mbona umeingia njia tofauti sikuelewi.
Sikia nikwambie, lakini pia sisi ndo wachawi wa hiki kijiji. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yule ambaye amekuja kwenye hiki kijiji, ambaye ndo mgeni wa hiki kijiji, wewe unajifanya shoga yake sana. Unajishaua eh? Kumfuatilia fuatilia, kujifanya kama wewe ndo pochi yake, si ndio? Sasa umeyakanyaga.
Mgeni wa kijiji ndo nani?
Mgeni wa kijiji ndo nani? Unaniuliza mimi ndo nani eh? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yule ambaye ulimpeleka kwa mwenyekiti na ukasema kwamba mwenyekiti ampe leseni ya kukaa hapa kijijini. Sasa yule sisi tulikuwa tunataka tumle nyama yake. Wewe unajifanya unaeneza habari zake hapa kijijini kote kwamba eti yule ni mtu mzuri. Sasa tunaanza na wewe chawa. Unajifanya chawa eh? Si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu.
Sijasema hivyo. Eh. Huyu mganga si mganga Baisa. Sasa ni manjia uche uche unafuata nini naye upande wake? Awe kijiji kimeharibika mganga kishari.
Hii michezo unaipenda eh? Unaitaka hii michezo, si ndio? Tunataka uchawi wewe. Nilisikia unasema eti sijui akukabidhi kidogo na wewe. Wewe unatusumbua sumbua kijijini. Sasa sikia, ili game lilikuwa la mtu mmoja.
Sasa mganga
Umeingia kwenye game ya watu wawili. Lolote. Hata yule Boncena hana chochote.
sasa wewe bwana nani? Wewe Baisa ujue mimi nilikuwa nakutegemea hata kipindi nilipoibwa mikate yangu mimi ndo nikaamini wewe ndo kwa mkombozi wangu. Sasa naye njia acha wewe umekuja kujaje nawe?
Umepata ofa kwa wachawi, umepata kabonansi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, nisome message yako. Ndugu mteja, umepata bonus ya kukaa miaka 3 bila kumzungumzia Boncena. Wachawi tunakuacha free.
Mimi.
Ukimwongelea ndani ya hiyo miaka 3, nakula nyama yako ya kalio. Nyama yako ya kalio tena unapika kalio vizuri.
Same bwana.
Tutakumaliza. Akanana, akanana kalile. Acha kujishaua. Hii nyimbo haikuhusu. Unaijua hii nyimbo?
Si.
Unaijua? Acha kujishaua.
Oe. Huyu bonsi bwana nitafutia mimi matatizo. Mtu ambaye niliamini naye mganga kijiji ndio hata yuko kijiji naye kumbe mchawi kabisa bala. Awe, oe hamnitishi. Bonsi na yupo. Hamnitishi. Kavi tokea tena. Tokea. Kutembea naye bwana mimi kutanishinda kwa sababu kutoka navotembea na wewe uje mimi matatizo kibao yananientea. Ah, mbabe wa kijiji huyo. Niambie mwanangu.
Wakobelo.
Oya.
Oya, kausha kwanza mwanangu, au sio? Kausha kwanza mwanangu. Unamjua yule fatana naye?
Huyo anaitwa Boncena. Huyu Boncena mwanangu kabisa huyo. Yani sasa hivi katika marafiki mwanangu huyo hapa.
Sasa oya, nilikupanga misondo mwanangu kwamba demu wangu amemkanda, Aisha Upwilu amemkanda. Sasa muone huyo ndo aliyempiga, au sio? Afu dakika za mwisho nakuja na kuona wewe unafuatana naye mwanangu kama chawa wake. Kwa hiyo mwanangu, unajua mwanangu hatukuelewi.
Sikia mwanangu, mimi najua kabisa wewe mbabe, afu kijijini hapa mimi nakuheshimu kama kakangu. Umesikia kaka mkubwa? Yaani tatizo wewe mwanangu sana, nishai kukopesha njegele na ukanikopesha na nikakukopesha hela ya viungo. Sikiliza, Bonsi na unachopiga na watu kijijini hapa nini? Yule mwanamke kaa unamgombania, si ungeniambia mimi nikutafutie mabinti kibao hapa kijijini. Yule demu wa mshikaji wangu kabisa huyu. Sasa leo unamtaka mtu mpaka unamvunjia meno naye kisa mapenzi.
Sikia. Sikia kwanza. Oa, sina muda wa kuchelewa, au sio mwanangu? Kwanza nilikuwa nakusaka, au sio? Na dakika za mwisho nimekuta na chawa wako, au sio? Mimi naishi na wote, au sio? Kwanza tuwe na Bro nisamee, bro nisamee. Mimi sio muuni kwanza mwanangu. Mimi bangi hata sijai kuvuta. Bro nisamee, bangi sijai. Usisikize maneno ya hawa, mimi sio muuni kabisa, kiji sio muuni bro. Bro nisamee bana, mambo gani tunavyoanangua bro bana, nisamee bro bana.
Uone, asikiza ndugu yangu nawe. Umesikia? Bosina. Bosina. Oya, umesikia sasa? Huyu mwanangu anaitwa Bosina. Umesikia? Wewe naye muda mwingine naye mchumba gani wa kumgombania yule? Wewe naye ukishaona mtu mchumba akutaki achana naye. Ukiona mpaka kapigwa ngumi ujue ana matatizo. Bosina mrudishie nguo zake huyu mwanangu naye atatia aibu.
Nisikilize. Potea.
Oya wewe kimbia sasa hapo usije ukageuzwa nyau.
Potea.
Angalia vitako vyake. Bosina, hasa nguvu kama hizi ndio nazozitaka mimi.
Tuondoke bana.
Ansikize nayo sasa. Mimi unajua toka nilipokuwa nayo ushanisababishia tatizo. Huyo anataka nikuta sema yote akanipiga kwa sababu umemvua nguo. Unipe uwezo.
Nisikize nikwambie. Vikibaki tunakula.
Ah, mimi sitaki habari kila siku mimi nagombania masuala ya uwezo, ushanisababishia matatizo. Wewe mganga ananitokeza kumbe wote wache unashindwa kuniambia. Wewe hapa tu ushanisababishia matatizo. Huyu mbabe wa kijiji. Wewe unafikiri siku akija kunikuta peke yangu si atanipiga mimi?
Nakwambia vikibaki tunakula.
Mimi sitaki. Oa nipe uwezo.
Tuondoke bana.
Oa Bosina. Unajua mimi sio siku nyingi mwanangu utanisababishia matatizo.